Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment.
Habari ya leo ndugu yangu popote ulipo, ni furaha yangu kubwa kabisa kukuambia karibu sana kwenye sehemu ya magazeti hapa Gilly Bonny Online TV kusikia kile ambacho kimechapishwa na magazeti yetu ya Tanzania kwenye zile kurasa za mwanzo na za mwisho. Leo ni tarehe 2 mwezi ni wa 5 mwaka 2019. Gazeti Jamvi la Habari ndilo ambalo tunalipa kipaumbele kwa leo kuanza kulisoma. Linaandika watumishi 1385 wapandishwa wapata kibali kupandishwa vyeo Lushoto. Halafu UKUWADI Wamtesa Zitto Kabwe, ahaha kuunganisha vihoja kumchafua Magufuli, ukuaji uchumi wa nchi hauwafurahishi. Mabeberu wanamtumia Zitto kuropoka hovyo. Mamilioni aliyopewa na taasisi ya R sasa kumtokea pwani. Mapokezi ya wafanyakazi Mei Mosi kielelezo cha kuzidi kumwelewa Rais Magufuli. Habari kwa kina ukurasa wa pili gazeti hili. JPM anajenga nchi, Chadema wapata pigo jingine Arumeru, awaambia wafanyakazi wavute subira, mishahara mipya, serikali yajielekeza katika huduma za jamii ikiwemo afya, elimu na miundombinu, haruhusu bodi ya mishahara kushughulikia punguzo la PAYE. Alafu gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Barcelona yamwekea masharti Mata, sababu za Haji Mwinyi kutocheza zawekwa wazi, Amunike ataja wakali AFCON, ajibu Banda warejeshwa Stars, Shigela atoa maagizo kwa ma-DC kusimamia michezo, kocha Athens JKT ilikuwa mechi ngumu. Tukiwa bado tunasogea na magazeti haya, jingine la kuliona hapa ni Uhuru linaandika polisi wamdaka Kachero dogo aliyejifanya kutekwa ili akombe mamilioni ya baba yake. Jeshi la polisi linamshikilia mwanafunzi mmoja wa kidato cha pili kwa tuhuma za kumpigia simu baba yake huku akibadili sauti na kujifanya ametekwa kwa lengo la kutaka kujipatia fedha isiyo halali. Undani bango lililomkuna JPM sherehe za Mei Mosi, mwenyewe afichwa ujio neema zaidi kwa wafanyakazi. Baadhi ya nukuu zimewekwa hapa pia. Alafu polisi wazungumzia hatma malori yaliyonaswa na zigo la makinikia. Ukurasa wa mwisho linaandika Amunike atangaza jeshi lake Taifa Stars, ajibu Kevin John wala bonge la shavu. Alafu Dr. Tiboroha Igangula wauza sera zao Yanga, Simba hasira yao ushindi. Gazeti jingine ni Habari Leo ndugu zangu linaandika mwenyekiti wa kijiji aliye tafuna mamilioni aomba radhi. Wakulima wa korosho walipwa bilioni 192.5. JPM wafanyakazi wa umma avumilieni. Ndalichako ataka mkutano wa wadau. Sheikh asisitiza ufanisi kazini. Yanga hapatoshi Uhuru leo. Ukurasa wa mwisho gazeti hili linaandika Tiger alipa deni la bilioni 3, Pochettino atamba kupindua matokeo. Yanga hapatoshi Uhuru leo. Amunike amrejesha ajibu Stars. Gazeti Mtanzania Fikra Kinifu leo linaandika elimu ya uzazi Mwanza Mara iko chini. Alafu JPM Subirini ahidi wafanyakazi nyongeza ya mishahara mambo yakiwa sawa, asema bado yupo atatekeleza kabla ya kuondoka madarakani. Mbunge CCM ataka mfumo wa elimu uangaliwe. Jamii yaombwa kusaidia wenye ulemavu kuabudu. Alafu kimataifa, hadi hewa ya ndoa ni kosa la ubakaji India. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika mtoto wa Msagasumu afuata nyayo za baba, ajibu Kapombe warejea Stars kumvaa Mane. Mwakalebela aeleza alivyorejesha Yanga ya kimataifa. Gazeti Nipashe linaandika gharama za uchaguzi wa serikali mitaa Oktoba hizi. JPM aeleza sababu za kutopandisha mishahara. Vitambulisho wa machinga kala moto madc. KCMC Mawenzi zatajwa kunyanyasa wagonjwa. Taifa Stars AFCON hii hapa. Alafu gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Luis atia neno mbinu za Sarri. Simba waipigia hesabu Sevilla. Yanga dimbani leo bila kindoki.
Stars ya AFCON hii. Amunike awaita ajibu Kapombe Kevin John kulingurumisha. Alafu gazeti jingine hapa ndugu zangu ni Mwananchi, lenyewe linaandika nyongeza ya mishahara bado bado kwanza. Rais Magufuli asema subira ya vuta heri, asisitiza ataongeza kabla ya kuondoka madarakani. Amunike ataja sababu kumuita Kapombe. Shahidi aeleza sababu za kumkamata mmiliki wa shule. Mabinti wawili wanaofanana wa familia tofauti Kenya wanavyotikisa. Alafu gazeti hili pia linaandika Ndalichako awapongeza wapinzani wa Itara, apinga wachungaji waishauri serikali tuhuma mwenzao kumuunguza moto muumini. Habari kwa kina ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Ukurasa wa mwisho linaandika Amunike ataja sababu kumuita Kapombe. Alafu Liunda kazi wazichambua dakika za nyongeza Simba. Gazeti Tanzania Daima leo linaandika wenye viti Bagamoyo watumia vibaya zuio la Magufuli, Magufuli kuingiza kuku kutoka nje. Amunike amuita ajibu AFCON, vumilieni. JPM hawaeleza wafanyakazi ukweli machungu, asisitiza nyongeza ya mshahara hadi amkamilishe ujenzi wa miradi yake, ataka wavute subira. Habari kwa kina ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wabunge JPM hajawatendea haki watumishi, wafanyakazi bora wapewa zawadi hewa, kwenye ukurasa wake wa 5. Alafu gazeti hili ukurasa wa mwisho kwa maana Tanzania Daima linaandika Pochettino tunapindua meza kibabe kwa kuichapa Ajax kwao. Amunike amuita ajibu AFCON, hatuna ushikaji. Bwana, kabla ya kuhitimisha, ngoja tuone magazeti haya pia ya kimichezo na burudani, tusikie na yenyewe anaandika kitu gani leo hii tarehe ya 2. Tutaanza kulikamata Bingwa linaandika mtapata tabu kutushusha. Zahera apania pointi 3 za Prisons kuikimbiza Simba. Amunike awakumbuka ajibu Banda Stars. Mwakalebela ataja vipaumbele 11 Yanga. Adams tunakwenda Mbeya kumaliza kazi. Ukurasa wa mwisho linaandika Aise Messi apiga 2 Barcelona ikiua 3-0 Liverpool. Alafu gazeti Mwana Sport lenyewe linaandika huko Simba noma hawatanii wanasepa na kijiji. Mkongo pressure inapanda inashuka kisa tu Msimbazi. Dakika 180 kumaliza utata EPL. Alafu Chirwa Ngoma wabeba lawama Makambo jipangeni bana. Gazeti hili pia ukurasa wa mwisho linaandika kiburi Pogba awaka ajibizana na kina Roy Keane. Gazeti jingine hapa la kumaliza nalo ni Amani linaandika jipupwa siri kibao vibenteni kumwagwa na mastaa za fichuka. Yobo akiri kufungasha virago nyumbani kwa anti. Ukurasa wa mwisho linaandika Lulu, tujifunze kujikubali. Maiti ya mama ya kutwa ufukweni, chanzo cha kifo chake cha shangaza. Bwana, tunafika tamati ya magazeti haya kwa leo ndugu yangu. Mimi nikushukuru sana kwa kuwa mwanafamilia. Kama bado hakikisha kwamba una subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na kisha una comment.
Gilly Bonny Online TV. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.